Naam, karibu tena. Tuelekee viwanjani ambapo klabu ya Soy United waliwasili jijini Nairobi hapo jana na hii leo waliweza kufanya mazoezi yao ya mwisho katika taasisi ya Goan kabla ya mechi ya mchujo dhidi ya FC Bumbani Stars hapo kesho Jumatano katika uwanja wa Dandora. Mkufunzi wa kikosi hicho cha Soy Jeffers Odongo katika mahojiano ameeleza kwamba mechi hiyo imeipa kikosi hicho kama kimefanya matayarisho ya kutosha. Odongo ameimiminia sifa kikosi chake akiitaja kama ya haiba na yenye kuelewa mchezo uwanjani, huku akiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi hapo kesho na kuweza kuwashabikia.
Kwanza nashukuru Federation kwa kuweka hii playoff as early as possible because already sisi tuko na prepare kucheza NSL, so hii playoff imetupata kama already tuko prepared, so nafikiria si kitu geni sana, si kitu geni sana manake playoff nishacheza, lakini sina Soy, nishacheza playoff hapo mbeleni, mimi nikiwa Wazito nicheza playoff pia, so si kitu geni kwangu, so tumejitayarisha vilivyo. Yeah, definitely to win. Playoff haina mambo mbili, ni kushinda, manake tunataka kucheza NSL, so lazima tushinde. Niko na one of the best squads, wale wana adapt haraka mentally, wamekuwa disturbed kidogo tu because walikuwa already prepared kucheza NSL, so hii mambo ya playoff ilipokuja kidogo iliwasumbua kidogo, but wali adapt very, very fast na right now wako very ready. Jua opponents watakuja kama wamejikaza, wanajua Soy ni timu nzuri. Wamefuatilia matokeo ya Soy katika pre-season, tumekuwa na matokeo mazuri throughout, so nafikiria wao wenyewe watakuja wakiwa wamejikaza, manake pia wao wanataka kucheza NSL. Jeraha moja ama mbili bado tunasubiri daktari atuelezee kama watakuwa ready kucheza. Top striker kidogo ana knock, lakini tunangoja tu kusikia kwa daktari kama atakuwa available kesho. Waje kwa wingi washabikie timu yao. Washaonesha upendo kwa vijana na vijana pia wanawategemea katika game ya kesho. Itakuwa game si rahisi na tutawahitaji sana. Waje kwa wingi mapema, watushabikie, tuzidi tuingie NSL sote.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi bali kuhitimisha habari za magharibi jioni siku hii ya leo. Taarifa zaidi tupatane kesho asubuhi katika habari za magharibi asubuhi. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha habari hizi, niseme shukrani za dhati kwako mtazamaji wetu wa runinga Magharibi kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu usiku wa leo. Jina langu ni Branford Namuri na kutakia usiku mwanana.